Hallelujah. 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 Tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Tunalitukuza jina lako. Ni nani kama wewe? Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana. Hallelujah. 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 Oh, oh, hallelujah. Tunasema hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Tunanyanyua mikono yetu mbele ya uso wako. Hallelujah. Oh, ah, hallelujah. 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 Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, hallelujah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe, hallelujah, Jesus. Ni wewe, uweza ni wako, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hakuna jina kama lako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Tunalitukuza jina lako, jina lako Imanueli. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Haleluya Bwana, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hebu muadhimishe Bwana kwa sauti yako. Mwambie Bwana hakuna kama wewe. Mwambie jina lako limeinuliwa juu ya majina yote. Sema kwa kinywa chako. Mwambie Bwana unastahili sifa na heshima. Mwambie jina lako limetukuka. Jina lako liko juu ya majina yote. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakutukuza Bwana jioni ya leo. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Yeah, ni wewe, uweza ni wako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, jina lako limetukuka, ni wewe Ni wewe. Oh, hallelujah. Jina lako limeinuliwa juu ya majina yote. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Hallelujah, Jesus. Thank you, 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 Jesus. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah. Thank you, Jesus. Woo. You are mighty warrior. Woo. Yeah. Jehovah. Jehovah. Hallelujah. Hey, you are mighty warrior. Hey, Jehovah. Hallelujah. He's oh, you are mighty warrior. Everybody worship for the Lord. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Hey, you are mighty warrior. Great in battle. Jehovah, Jehovah is your name. Everybody sing for the Lord. You are mighty warrior. Great in battle. Everybody worship for the Lord. Everybody worship, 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 worship. Hey, you are mighty warrior. Woo! Great in battle. Sing Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey, you are mighty warrior. Mighty warrior, Jehovah. We worship you, Lord. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Everybody worship, sing. Mighty warrior. Jesus. Jehovah. Thank you, Jesus. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Woo. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Sema hii ni haja. Oh yes.
Ni haja ya moyo wangu.
Nyosha mkono wako mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Haleluya.
Ni haja ya moyo wangu.
Siwezi kuacha kusema sifa zako Bwana. Ni haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu.
Ninajua pumzi yako ni sifa mbele za madhabahu yako. Oh,
Haja ya moyo wangu.
ninatamani nikuishie wewe, hii ni haja ya moyo wangu. Oh Baba,
Haja ya moyo wangu.
kila siku na kila saa ninakutamani Bwana. Oh, kama vile ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo ninakutamani Bwana. Oh, sema tena, hii ni haja ya moyo wangu. Oh, hey, hii ni haja ya moyo wangu. Haleluya. Hey, kukaa na wewe. Yes. Haleluya. Woo! Kukaa nawe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Sema tena, kukaa. Kukaa nawe kila siku na kila saa. Ni uzuri uone uzuri wako. Oh, kukaa nawe Bwana. Bwana. Yeah, kusema nawe. Kusema kila siku na kila saa, asubuhi na mchana na jioni. Hey, Bwana. Oh, kusema nawe. Jesus, kusema nawe Bwana. Sema nawe Bwana, asubuhi niamkapo, mchana na jioni na usiku Bwana. Kusema nawe. Mwambie Bwana, ninakutamani Bwana. Mwambie Bwana aseme nawe jioni ya leo, kusema nawe Bwana. Oh yes. Oh. Kusema nawe. Kusema nawe. Ninatamani niseme nawe jioni ya leo. Sema, sema, kusema, kusema. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sema nawe Bwana. Hallelujah, Jesus.
Hebu inua sauti yako mbele za Mungu, mwambie Mungu, sema na moyo wangu, sema na moyo wangu, usinyamaze, sema nami. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Jehova Mungu wa rehema, Mungu wa utukufu wote, Mungu unayesema tangu zamani, usiyenyamaza, unayelituma neno lako lisikurudie bure, Mfalme, ninakushukuru, ninakuabudu, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, siku hii ya pekee uliyoifanya, Mfalme wa amani. Umekuwa pamoja nasi tangu alfajiri na asubuhi ya leo. Ni wewe umetuokoa na ajali, umetuokoa na shida za kila namna. Umetuita na kutuponya na kutuleta katika nyumba hii, mahali hapa panapoitwa kwa jina lako, Mungu wa rehema. Baba, ninaanguka na kutubu na kuungama kabisa. Ninauliza damu yako ya thamani inenayo mema, ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. E Bwana, saa imefika, tunasogelea madhabahu yako takatifu, nasi tunatamani kujongea mahali pale ambapo wewe peke yako umetuita, Simba wa kabila la Yuda. Baba, ninakusihi upende kusema na mioyo ya watoto wako jioni ya leo, hawa walioko hapa, wale watusikiao wakiwa mbali, wote kwa majina yao. Baba, tunajifunika na damu yako ya thamani, nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mwokozi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho za uasi, hekima ya kuzimu na utendaji wa nguvu za giza, kila aina ya maroho ya Freemason, maroho ya mpinga Kristo, roho za laana tunazivunja kabisa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tamalaki, miliki mfalme, maagano yote ya kipepo, maagano ya pete za vidoleni ambazo mapepo na wachawi wamevaa wakishika na kutamka na kunena maneno mabaya. Baba, tunavunja hizo nguvu za giza, tunaziharibu kwa damu ya Yesu. Hekima yote, manuizo na maapizo tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Baba, sema na kanisa lako jioni ya leo. Tena umbariki mtumishi wako Mchungaji Jesse, pate kusema nasi ukitumia kinywa chake. Bwana, sema nasi waziwazi jioni hii katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Thank you, Jesus. Kijito cha
Hebu inua mkono wako juu, imba pamoja nasi chorus hii.
Utakaso zame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito na msifu Bwana. Sema kijito, oh, mimi nisame na msifu Bwana. Oh, na hiyo nime sema kijito uta nisame kuoshwa, na msifu Bwana, sifu Bwana. Oh, kwa hiyo nimepata utakaso.
Inua mikono yako, mpigie Mungu tena makofi mengi. Pigie yeye anakutakasaye kwa damu ya Yesu. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Amen. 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 Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Hebu tuwapigie makofi mengi watumishi wa Bwana ambao wamefanya huduma nzuri na ya baraka. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya jioni ya leo, ibada ya Evening Glory, the School of Healing, katika siku hii ya kipekee ambayo Mungu ameifanya. Ninawapongeza ninyi ambao mmeweza kutoka maofisini na kwa gharama kubwa mkaweza kupambana na foleni ya Dar es Salaam na mmefika nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo ninawakaribisha na tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Ninawakaribisha sana katika ibada hii, lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote ambao mmeendelea kuhudhuria katika ibada ya jioni. Nimekuwa sipo takriban karibu wiki kadhaa, lakini nimeendelea kushiriki pamoja nanyi katika ibada ya jioni na asubuhi kwenye YouTube. Kwa hiyo nimeona umuhimu sana wa YouTube. Sisi tulipokuwa mikoani tulikuwa tukiweza kuwafuatilia kwa ukaribu mkubwa. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kuwashukuru watu wa ibada ya jioni kwa maombi yenu kama ambavyo mmeendelea kuniombea, na nilikuwa nimeenda Moshi tangu tarehe 3 na tarehe 6 nilikuwa na harusi ya mdogo wangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na maombi yenu, na pia mmetuwezesha na Mungu ametufanikisha katika jambo kubwa. Ninaleta salamu nyingi tena katika ibada hii ya jioni, na natoa salamu nyingi za shukrani. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa Moshi na nilikwenda kwenye kituo cha faragha na maombi kule Lyamungo. Nilikuwa na kitu kinachoitwa personal and pastoral critical evaluation, tathmini binafsi na tathmini ya kichungaji, lakini ya kuzingatia sana, critical. Kwa hiyo nilipata nafasi pia ya maombi na kuwa na utulivu, kuombea huduma, kuombea mpango kazi wa mwaka huu, na ninamshukuru Mungu sana nilipata nafasi ya faragha na nafasi ya kufikiri na nafasi ya kuwaombea, na niliwaombea kwa majina yenu. Bwana asifiwe. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, pigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Na ninamshukuru Mungu sana. Niwaletee pia salamu kutoka kwenye diocese yetu ya Kaskazini Moshi, ambako pia tulishiriki pamoja na Baba Askofu mstaafu, Askofu Dr. Martin Shao, anawasalimia sana, na yeye pia amesubscribe katika YouTube. Kwa hiyo hata sasa Anatusikia kule Moshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni heshima kubwa na anawasalimia sana na baadhi ya wachungaji na wakuu wa majimbo na watumishi wa Mungu ambao niliweza kukutana nao. Mabibi na mabwana, nipende kusema tu kwamba tunafanya marekebisho makubwa ya muda. Ibada yetu ya asubuhi inapaswa kuanza saa 12, saa 11:30 na inaisha saa 12:30 kamili on dot. Watu wawe wanaondoka kwenda makazini. Lakini ibada yetu hii ya Evening Glory inaanza saa 12 jioni na inaisha saa 2 usiku on dot. Na leo tutajitahidi kuanza kuzingatia ratiba sana. Katika moja ya mambo ya critical evaluations ambayo nimefanya ni pamoja na muda wa ibada. Watu wajue wanaanza ibada saa ngapi na wanaondoka saa ngapi, pamoja na Roho Mtakatifu akiwemo. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Yaani tunamheshimu Roho Mtakatifu, lakini pia Roho wa Mungu hutii manabii. Kwa hiyo tuwe na limitations, na hili nitalizingatia kwa nguvu zangu zote. Kwa hivyo ninaomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kwenu mhubiri wa jioni hii ya leo. Ni mwanangu na mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ambaye pia katika mikono yangu ya kichungaji nimepata neema ya kumtengeneza kwa sehemu mtumishi ambaye yuko hapa. Nilimzuilia sana kuja tangu nimehamishiwa hapa, sijamleta. Nimetumika naye sana Kariakoo kwa miaka 8, lakini hapa hatuwezi kutumia silaha zote za vita. Hii nilikuwa nimeweka akiba ya silaha za Bwana. Haleluya. Na nilijua kwamba madhabahu ya mwaka 2018, huu mwaka wa seti, nitasimama pamoja naye. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa mchungaji Jesse Jonathan, na mtumishi huyu kwa neema ya Mungu tumetumika naye. Ninafahamu wito ulio ndani yake. Yeye ni msomi mkubwa wa theology, msomi sana wa theolojia, na ni mwandishi wa vitabu vingi. Mpaka sasa ameandika vitabu takriban 20, lakini hapa kuna vitabu vichache ambavyo mtumishi wa Mungu ameviandika. Mimi sijaandika bado kitabu. Kwa hiyo ni mtheolojia aliyebobea kuliko mimi, na yeye ameandika vitabu vingi. Kitabu cha kwanza hapa kinaitwa Discipline in Prayer, nidhamu ya maombi. Na hichi kitabu ni cha lugha ya Kiingereza, kitakuwa pale nje. Alafu kuna kitabu cha pili, Ushindi dhidi ya majaribu ya laana. Ufanyeje unapokuwa kwenye majaribu na ushindi kupotea. Funguo 8 za kuvunja laana zinazosababishazo majaribu. Sasa hichi kitabu nacho kinapatikana pale nje, pale mlangoni. Alafu kuna kitabu kingine, Siri ya Jina na Damu ya Yesu Kristo, ambacho pia kina mafundisho makubwa. Lakini kuna namna ya kusikia sauti ya Mungu. Namna ya kusikia sauti ya Mungu ni kitabu kingine nacho kitakuwa pale nje. Alafu na manabii wa kweli na wa uongo, ushauri wa kibiblia wa kupima nabii ili kubaini kama ni nabii wa kweli au ni nabii wa uongo, na hasa wakati huu ambako kuna lukuki ya manabii na mafundisho ya ajabu ajabu. Naomba upate mafundisho sahihi pale nje kwa kitabu hiki. Lakini pia kuna kitabu kingine, Jinsi ya Kuishi Maisha ya Imani. Jinsi ya Kuishi Maisha ya Imani. Hichi ni kitabu cha 1, 2, 3, 4, 5, 6, cha sita. Cha saba, madhabahu na thawabu zake. Madhabahu na thawabu zake. Mwanadamu, Bwana Mungu asema hivi, hizi ndiyo sheria za madhabahu, nami nitawakubali ninyi. Ezekieli 43 mstari wa 18, wa 19 na 27. Nacho ni kitabu kingine ambacho ameandika mtheolojia huyu. Na mwisho kuna Usimpe Shetani Nafasi, ni kitabu kingine cha 8 nafikiri. Kwa hiyo hivi vitabu vichache miongoni mwa vitabu 20 nimeweza tu kuvisoma. Ni mtheolojia aliyebobea. Unajua huwezi kuwa mtheolojia tukakukubali sisi wa theolojia kama haujaandika vitabu au hauna documentary ambako tunaweza tukafanya hadidu rejea.
Lakini Mchungaji Jesse, nakupongeza sana mwanangu kwa ajili ya utumishi huu wa baraka na wa vitabu ambavyo viko library na nakala, maelfu ya nakala yamesambazwa pote duniani. Kwa hivyo vitabu hivi vitakuwa pale nje mara baada ya ibada hii, unaweza ukapata nakala ya kitabu hiki pale kwenye mlango wa kanisa. Nimeambiwa pia pale kwenye mlango wa kanisa kuna kalenda zetu za kanisa za matukio mbalimbali, na watu wa ibada ya jioni na asubuhi wanaonekana, unaweza ukapata nakala ya kwako. Sasa nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima sana kumleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Jesse Jonathan kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Washindi wa ibada hii, mngempigia tena Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Acha tu labda niseme mambo machache. Huyu mtumishi wa Mungu ni mchungaji, lakini mchungaji wa kimataifa, na nimemuomba katika ratiba yake iliyo ngumu angalau akae pamoja nasi katika wiki hizi mbili. Hivi juzi alikuwa South Africa, amekuwa Ghana, amekuwa Nigeria, amekuwa Nairobi Kenya, amekuwa Uganda, na ratiba yake kwa kweli ni ngumu, lakini nimemuomba sana na ananiheshimu kama baba yake wa kiroho na akakubali kukaa pamoja nasi. Mchungaji, ninakukaribisha na ninakushukuru sana. Nisikie tena makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya.
Haleluya. Nasema haleluya. Wangapi wana furaha tena jioni hii ya leo? Kuna watu wenye furaha jamani? Msalimie jirani yako pale ulipo. Mwambie nimebarikiwa kuona kwenye ibada ya jioni. Wangapi wana furaha jamani? Tungepiga makofi na vigelegele. Wangapi tulikuwa nao asubuhi? Wangapi tulikuwa nao asubuhi? Wangapi hawakuwepo asubuhi? Ya, hao nao ni wengi. Kwa kumbe una makanisa mawili ya asubuhi na jioni. Bwana asifiwe sana. Nianze kabla sijakuletea neno, kwanza ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo Mungu amenipa. Kwa kweli ni neema ya Mungu. Nasema ni neema ya Mungu kwa sababu mimi na mchungaji Kimaro hatukukutana barabarani, ilikuwa ni kusudio la Mungu tukakutana na yeye. Halo? Wangapi waliokutana na watu alafu wakaacha alama kubwa kwenye maisha yao? Hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Na wakati Mungu aliponiita katika utumishi, na kwamba ninapaswa, nilitumwa na kanisa kuja kuanza kanisa huku kutoka huko Mwanza. Kwa nilipofika hapa sikuwa nafahamiana na mtu yoyote. Katika mazingira hayo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikaendelea kufanya kazi ya Mungu hasa kwenye eneo la vitabu na nini, lakini sikuwahi kukutana na yeye. Ndipo siku moja katika kusambaza vitabu nikakutana na mzee mmoja pale KKT Kariakoo. Huyu mzee akafurahia sana vitabu vyangu, lakini akaniambia tuna mchungaji mzuri, mchungaji wa Bwana, kwa nini usiingie kumsalimia? Nikamwambia unajua wachungaji wa Kilutheri ni wako busy sana, wako busy, nisingependa kumsumbua. Akang'ang'aniza sana yule mzee anayeuza vitabu pale Kariakoo, lakini baadaye nikamkubalia. Kwa nikaenda na vitabu nafikiri kwa vitatu, nafikiri nidhamu ya maombi kilikuwa kimojawapo. Nikaingia kumsalimia, nikamwambia mimi naitwa Mchungaji Jesse na niko hapa Dar es Salaam. Wakati nilikuwa na miezi kama au mwaka mmoja au miezi kadhaa, nilikuwa bado mgeni. Nikamwambia, nikajitambulisha, nikamwambia lakini na zawadi yako hapo, nikampa vitabu. Sasa nilipokuwa nampa vitabu nikamwambia lakini najua wewe ni mtu busy, niombe niondoke, Mungu akubariki sana. Sasa wakati nainuka akaniambia no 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 no. Kwa nini unawahi? Mbona mimi naona una kitu cha Mungu, kwa nini unawahi kuondoka hivyo? Nikashangaa sana. Haleluya. Kwa hiyo akanikalisha kwa lazima pale chini, hanijui wala mimi simjui. Na baadaye nikaja kagundua, akaanza kusema nami, akanambia kwa kweli ninaona una kitu kizuri, kwa nini usije kuhudumia watu wa Mungu na nini? Tukaanza kufahamiana pale, lakini kadiri tulivyofahamiana nikagundua ana huduma ndani yake kubwa sana. Pengine watu wa Kijitonyama mjaijua, ana huduma ya Yeye ana huduma ya faraja ndani yake. Ndio maana mimi huwa simuiti Pastor Kimaro, namuita Pastor Barnaba au Mtume Barnaba, kwa sababu ndani yake ni mwana wa faraja. Na wale ambao wamepata faraja toka amekuja hapa Kijitonyama, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi ya kueleweka. Hayo makofi kwa kweli hayatoshi, hata katibu kata hawezi kuyakubali. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mimi nilifikiri niko peke yangu, lakini kuna maelfu na maelfu ya watu kwa sababu ya kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yake. Labda siku nyingine nitakupa story nyingi, lakini baadaye nikaja nikagundua alisoma na rafiki yake ambaye ni kipenzi, mimi ndio nilimsimamia harusi. Nikagundua tulizaliwa mwaka mmoja. Nikagundua watoto wetu wamezaliwa tarehe 1, mwezi mmoja, mwaka mmoja, na wote ni watoto wa kwanza. Sasa yani it's amazing. Yani ni vitu vya ajabu na vitu vingi, yani hapa siwezi kueleza vyote, lakini kadri tunavyoendelea. Na baada ya hapo tuliingiana sana, tukafanya huduma kubwa kwa kweli pale Kariakoo. Watu wengi waliokuwa na machozi, wale ambao walikutana na Bwana wakati tunahubiri na Pastor Kimaro pale Kariakoo, wangenyosha mkono namna hii. Hao ndio wangenisaidia kupiga makofi ya kueleweka. Haleluya. Tuliona kansa zikiyeyuka kama ambao tutaziona wiki hii. Tuliona watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, tuliona machozi na ndoa zikifunguliwa. Na nakuambia huu ni mwaka wetu, hicho kitu kitatokea tena hapa katika jina la Yesu. Oh, yale makofi ungepiga makofi kwa Bwana Yesu. Haya makofi hayatoshi, ungemshangilia Jehova. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nataka kuamini kwamba wakati wote toka tumeachana naye, ilikuwa mwezi wa pili nafikiri, wakati amehamishwa kuja hapa, na mimi niliona aniachie kwa sababu tulikuwa na kazi nyingi kama anavyosema, safiri hapa na pale, lakini na huko nilikotumwa nafanya kazi kubwa, ilikuwa na kazi kubwa ya ujenzi na tunaendelea vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwani kwambie napokuja hapa, inakuja kwa rafiki yangu, nakuja kwa mlezi, nakuja kwa mwana wa faraja Dr. Barnaba. Unajua sijui kama anawaambiaga yeye ni doctor, ana PhD mbili za heshima, anapaswa kuitwa doctor. Ni doctor. Mungu ni mtu mnyenyekevu sana. Wangapi wanakubaliana na mimi? Tungepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Na ni rahisi sana kuona kitu kinaendelea ukafikiri kwamba kinaendelea tu chenyewe. No, kila mtumishi anayo mafuta yake. Kwanza wangapi wanakubaliana na mimi hivyo? Na mimi nataka nikwambie kwamba siku ambapo Mungu akikupa neema ya ukaendelea kujiunganisha, ukaendelea kumwombea, inakuambia kuna kitu kikubwa ambacho mtumishi wa Mungu amekibeba. Hiki kitu hakipokelee tu hivi hivi, inategemea jinsi gani umejiunganisha. Kujiunganisha ni pamoja kumwombea mchungaji, pamoja na kusimama naye yeye na familia yake, kuhakikisha kwamba anakuwa comfortable ili kuweza kukuhudumia. Na nakuambia baada ya kufanya hivyo utaona mambo mengi. Si mimi niliona mambo mengi, kuna miujiza mingi. Yeye pengine aombi kama mimi ninavyoomba, kwa maana ya labda kukemea au nini, lakini mkono wake ni wa baraka ya ajabu. Oh, kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Wala sione aibu. Kuna wakati hata nakuja na sadaka yangu, sio kwa ajili ya sadaka ya kanisa, nakuja sadaka yangu tukumbariki, kwa sababu is a man of God. God is a messenger sent by God. He has a special call in him. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa nitaka niseme haya mambo machache kabla ya kuletea neno, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye madhabahu. Nilisimama asubuhi na hata jioni hii. Lakini nataka nikwambie wiki hii maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Oh, ninasema ninamjua Mungu. Mimi sijakuletea hadithi za kisiasa hapa, sijakuletea hadithi za Alpha Olela Olela, sijakuletea hadithi za Chakubanga. Sijui kama waliozaliwa hivi karibuni wanajua mambo ya Chakubanga. Sijakuletea habari za wanamuziki hapa, nimekuletea habari njema za Yesu Kristo. Na ninampenda Bwana Yesu kwa sababu ninapokupa neno huwa linaambatana na ishara, maajabu na miujiza ya Bwana katika jina la Yesu. Oh, ninataka niseme ya kwamba hata asubuhi, jioni hii ya leo kuna watu wengi wataponywa katika jina la Yesu.
Haijalishi unaumwa nini. Inawezekana umeumwa mpaka ukasema kisukari changu. Jana nilikuwa tunapata ushuhuda huko, nilikuwa na hudumu. Kuna mtu alikuwa anaambiwa na daktari, wewe una kisukari, uwe unakunywa maji maziwa mara kwa mara. Alipokuja kwenye darasa nilikuwa nafundisha, ninakuambia leo hana kisukari katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Wangapi wanatamani kweli ya Bwana? Na mimi nimeambiwa watu wa Kijitonyama ni watu wa neno la Mungu. Na unajua mimi na Pastor Kimaro ni watu wa neno. Tunapenda neno, tumezama kwenye neno. Na unitoi hapo ndio mahali ambapo kuna msaada wetu. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Niwakaribishe wote, nikaribishe na wale ambao wanatuangalia kwa Facebook au Instagram, kwenye YouTube. Niwakaribishe sana. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda. Tungepiga makofi sisi ambao tuko hapa. Tungemshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Na kwa hiyo leo kazi yangu ni kidogo tu ambayo ninataka kukuletea ujumbe maalum, ujumbe kwa ajili ya mwaka 2018. Alafu kuanzia kesho nitaanza kufundisha, labda asubuhi nitakuwa nafundisha somo lingine la namna ya kufufua labda tumaini. Jioni kama hii tutakuwa nasikia namna ya kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu haya masomo yote yatakuwa ni kiunganishi. Na wiki ijayo tena tunapiga double double, kwa sababu tuna masomo mengi ambayo yote yanatusaidia kufika pale ambako Mungu amesema mwaka huu atakapotuweka. Sema haleluya. Sema haleluya. Naweza fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Samuel wa kwanza. Nitasoma mistari michache. Nitasoma mlango wa pili mstari wa 8. Nitasoma tu mlango wa pili mstari wa 8. Samuel wa kwanza mlango wa pili nitasoma mstari wa 8. Haleluya. Na darasa langu kuanzia kesho nitaomba mtumishi mmoja au mwinjilisti mmoja mwenye sauti ya kueleweka anayejua kufungua maandiko. Huyo atanisaidia kuwa anafungua maandiko ili tuweze kuleta chakula kizuri. Sema haleluya. Wangapi wanapenda chakula kizuri? Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Ngoja niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Father, we thank you again for this gracious evening. Thank you because of everyone that has come and even those who are watching from far. I pray that, Father God, this servant of yours, you shall use this mouth and also you shall speak forth your word, the way that will transform each and every one, every life, that will inform us and also will transform through your word our entire life. Father, we thank you as we kick-start this week and even to next week. I pray your grace will be sufficient to enable me and also to enable everybody here to accumulate and assimilate and to receive everything that you are about to talk to us. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nataka nisome hiyo Samuel wa pili, Samuel wa kwanza mlango wa pili, mstari wa 8. Biblia inasema umuinua mnyonge na kutoka mavumbini, umpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Bwana asifiwe sana. Nitaka kusema kwanza, jambo la kwanza kabisa unalopaswa kufahamu, Mungu wetu yuko hai. Inawezekana ufahamu au unamwabudu Mungu lakini hujui kama Mungu yuko hai. Lakini nikukumbushe kwamba hatuabudu miti kama watu wengine na ng'ombe. Mungu wetu yuko hai. Hello? Watu wanaweza kusema, Pastor Jesse, mafundisho gani? Mbona ni marahisi sana. Ngoja nikwambie, ni rahisi sana kudoubt au kuwa na mashaka kama Mungu yuko hai. Pengine umepitia jambo fulani kwa muda mrefu, kwa hiyo umefika mahali ukafikiri Mungu hayupo. Lakini nina habari njema, Mungu wetu yuko hai. Inasema Mungu wetu yuko hai. Haleluya. Kama umewahi kukutana naye utakubaliana na mimi. Wale ambao wamekutana nao hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya.
Kwa sababu matendo yake ndio yanaodhihirisha. Mara nyingi tunaangalia matendo ambayo Mungu anayafanya, lakini pia kwa imani unaweza kujua kwamba Mungu yuko hai. Na huyu Mungu wetu ni tofauti na miungu mingine. Yeye ana macho yanayoona, lakini ana kinywa kinachoongea, lakini ana mikono inayotenda kazi. Anatembea, anaweza kuhisi, anaweza kukasirika, anaweza kucheka, anaweza kufurahi. Huyu ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Sema haleluya. Sema ninampenda Bwana Yesu. Sasa watu wengi kwa sababu wanashirikiana na Mungu wakifikiri Mungu hayupo, hawajui kwamba Mungu huwa ana mawasiliano na watu wake. Yeye anaongea na anaweza kukuambia jambo la aina yoyote. Tuko pamoja hapa? Wakati fulani nilipokuwa nimepita kipindi kigumu sana cha miaka kama mitatu, nilikuwa hatujapata mtoto wakati nilipooa mwaka 2002. Nilipokuwa nimeoa tukakaa miaka mitatu bila kupata mtoto, na madaktari walituambia hatutakaa tupate mtoto, hatutakaa tupate mtoto. Kwa hiyo nilipopata huo ujumbe akasema labda tujaribu kufanya operation, kwa sababu kulikuwa na mauvimbe fulani kwenye sijui nini shida gani sijui kwenye fallopian tube, kwenye mirija ya uzazi na nini. Lakini aliponipa hiyo habari yule daktari nikamwambia labda hiyo operation ni shilingi ngapi? Akaniambia hela nyingi ambayo mimi sikuwa nazo. Lazima niwe mkweli. Kwa hiyo nilipotoka nikamwambia asante daktari, nikamchukua mke wangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu, sasa shetani atajua ama zake ama za kwangu. Kuna watu hao ndio wangenisaidia kuelewa. Unajua kuna wakati ambapo unaruhusu shetani akuguse kwa sababu hujafika mahali ambapo tunaita yani shetani amekanyaga mstari mwekundu. Wangapi wamekutana na hiyo? Yaani kuna wakati tunafika mahali unasema enough is enough. Na wiki nataka nikusaidie, lazima tufike mahali tuseme enough is enough. Imetosha. Na ukifika kwenye hicho kipengele ndio utajua kwamba kuna Mungu na yuko hai. Na asubuhi yake nilipomwambia hivyo, mke wangu akasema unamaanisha nini? Nikamwambia nitakwambia. Asubuhi yake niliazimia kwenda mlimani kuomba. Na nilikuwa nimeazimia sitashuka mpaka nihakikishe kwamba Mungu amesema kitu. Aidha niambie sitawahi kukupa mtoto ili nisijisumbue, au ananiambia ni lini au vyovyote. Nikaomba kuanzia asubuhi masaa yote. Sikuwa naombea nchi, sikuwa naombea maombi ya kujitakasa, nilikuwa kwa sababu tayari nilikuwa na connection na Mungu. Sikuwa naabudu. Yani nilienda na hoja hii kwa masaa kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, napanga hoja tu moja baada nyingine. Haiwezekani mimi mtumishi wako halafu nikakosa uzao. Maana unasema kwenye neno lako hakutakuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kuna mtu ana neno anachozungumza. Na nilipofika saa 10 nakumbuka nilikuja kuangalia saa, Mungu akaniambia enenda nimekupa. Enenda nimekupa. Mwezi huo huo mke wangu akapata ujauzito na leo tuna watoto wawili na tunamshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Sio mtoto mmoja, leo tuna watoto wawili, hajawahi kufanyia operation. Manake Yesu alifanya double double, lakini kama haitoshi Mungu akatupa tena na mtoto mwingine. Na mpaka leo mke wangu hajawahi kujua mambo ya operation wala hajui mambo ya viuvimbe wala nini, na haitakuwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ninachotaka kuambia, Mungu yupo na yuko hai. Aliniambia enenda. Fikiria mtu ameomba masaa yote haya na amekaa miaka mitatu anaomba Mungu, alafu Mungu anamwambia maneno mawili tu. Unajua Mungu yeye sio mropokaji, huwa hasemisemi sana. Yeye akikwambia neno, uwe na uhakika maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Nami nakwambia wiki hii nimekuletea ujumbe kutoka kwenye moyo wa Bwana. Atakwambia neno, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Oh, wale washindi wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa kitu kingine unachopaswa kufahamu, wakati Mungu anapotoa neno lake huwa analitoa kwa nyakati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mhubiri, angalia kitabu chako cha Mhubiri, Mhubiri ule mlango wa 3, utaona Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo lina majira yake na kila kusudi lina wakati wake. Kwa mfano, wana wa Israeli walienda utumwani, lakini Mwanzo 15 mstari wa 13 Mungu aliagiza akawaambia, nitawapeleka, anamwambia Ibrahim, uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Tuko pamoja hapa? Kwa wakati wana wa Israeli wanalia ile kutoka mlango wa kwanza na mlango mpaka kufika hapo mlango wa 3 mpaka wa 4, utaona ya kwamba wakati wanalia kilio kinafika kule mbinguni, tayari kipindi kilikuwa kimeongezeka ambacho ni miaka 430. Kuna wakati ambapo Mungu amekuweka mahali kwa kipindi na kwa nyakati. Sasa wewe unachopaswa kufahamu ni wakati gani unapitia. Sababu kitendo cha wewe kutokujua wakati gani unaopitia, utakata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Kwa sababu utaona kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Kwa nini Yesu alienda msalabani? Kwa nini Yesu alivumilia misumari? Kwa nini Yesu alikuwa anapita katikati yao? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua nyakati zake za kwenda msalabani. Alijua, na hivyo haikumsumbua kuifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo ilipofika wakati akasema basi huu ni wakati wa shetani. Alijua huu ni wakati wake kwamba hata angefanya nini lazima ashikwe na lazima aende pale msalabani. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Kwa kutokujua nyakati unayoipitia Mungu anasema nini ni kitu kibaya sana. Ni kitu ambacho kinaweza kusababisha madhara makubwa sana. Lakini unapofahamu kwamba ninapita kipindi fulani na kwamba Mungu anayo nyakati fulani, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa ni maisha yaliyojawa na amani, yatakayojaa na furaha, kwa sababu unajua huu sio wakati wa shetani, huu ni wakati wa Bwana. Lakini Bwana ameruhusu kipindi hiki kwa sababu kuna kitu ananifundisha, na lakini kuna nyakati Bwana anaenda kunipeleka. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mwaka jana kuna nyakati zake, mwaka juzi tulikuwa na nyakati zake, lakini mwaka huu kuna nyakati mpya ambayo kazi yangu leo nataka kukuambia neno la kinabii ambalo Bwana aliniambia, ambalo ukiweza kulishika inakwambia litatimia bila punje hata moja kuanguka. Maisha yako yatakuwa ni ya raha katika jina la Yesu Kristo. Oh, washindi wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Luka ule mlango wa 19, kuna wakati mstari wa 45, 42 na kuendelea, Luka 19, utaona kwamba wakati fulani Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu na akaulilia mji. Kwa nini Yesu alikuwa anaulilia mji? Alikuwa anaulilia mji kwa sababu aligundua wale ule mji haujajua kwamba huu ni wakati wao wa kuona Yesu akisulubiwa pale msalabani. Akasema laiti ungelijua. Unajua Yesu alikuwa anasikitika. Haya ndio masikitiko yanayoenda kwenye moyo wa Yesu kila mara sisi tunaposhindwa kujua ni nyakati gani tunazozipitia. Kumbuka siku zote Mungu yuko hai, anayeamua majira ya wewe unakopitia ni Mungu, na yeye ndo anaweza kukufunulia au akakwambia ni majira gani unayoyapitia. Tuko pamoja hapa? Sema haleluya. Sema ninakuelewa mchungaji. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Kwa hiyo sasa inawezekana sasa hivi pengine una machozi mengi sana. Pengine umekata tamaa. Pengine ulikuwa na juhudi ya kufanya kitu hufanyi tena. Kwa nini? Kwa sababu hukujua majira. Pengine ilikuwa ni tayari Mungu anakwenda kuachilia kitu, lakini kwa sababu ulikata tamaa kabla ya kupokea kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwenye maisha yako, angalia leo umekosa sio tu kile kitu Mungu alikuwa amekusudia, lakini umempa nafasi tena shetani. Sasa shetani anakuonea kwa sababu umeingia kwenye njia mbadala. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Unapoanza kutembea na Mungu, wale watu wanaotembea na Mungu wanaweza kubaliana na mimi. Unapoanza kutembea na Mungu, upasi kuwa na njia mbadala. Njia mbadala maana yake unaanza kuwa na wasiwasi. Biblia inasema tusitegemee akili zetu. Maana yake kwenye Kiingereza inasema do not lean on your own understanding. Kuegemea, Kiswahili sahihi ilitakiwa kuwa kuegemea. Anasema usiegemee ufahamu wako, elimu yako, maisha yako. Usiegemee. Unaweza kutumia elimu yako, unaweza kutumia maarifa yako, lakini usiegemee. Kwa sababu vile Mungu wakati mwingine anafanya ni tofauti na sisi tunavyofanya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kuna wakati Mungu anatenda mambo tofauti na vile tunavyofikiri.
Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kwa badala ya kukata tamaa, kurudi chini, ungepaswa kumuuliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayefunua na kukufahamisha nyakati gani unayoipitia. Angalia kwenye kitabu kile cha Isaya 45, anasema niulizeni habari ya mambo yatakayokuja. Angalia kwenye kitabu kile cha Isaya 45. Angalia Isaya 45 uone kitu hapa. Angalia Isaya 45 mstari wa 11. Anasema niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, aya niagizeni. Niulizeni habari ya mambo yatakayokuja, habari ya mambo ya wana wangu, habari ya kazi ya mikono yangu, aya niagizeni. Sema aya niagizeni. Sema aya niagizeni. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu angependa mimi na wewe tujue ni nini kinakuja. Lakini hawezi wakati mwingine kukuambia mpaka umemuuliza. Ukamuuliza kwamba Mungu, okay, niko njia panda hapa. Ninataka kwenda kuoa huyu mtu au nataka kuingia kwenye hii biashara. Niko njia panda, nifanye nini? Sasa lazima ufike pahala umuulize yeye. Sababu kitendo cha wewe kuingia kichwa kichwa, utaweza kukuta badala ya kwenda mbele ukarudi nyuma. Pengine nitakuonyesha maandiko mengi sana wakati tutakapokuwa tunaanza kujifunza kesho. Bwana asifiwe sana. Kazi yangu hapa nataka kuonyesha kwamba Mungu anaongea. Mungu anafunua. Kuna vitu vimefichwa. Yes, shetani ana wajumbe wake wengi sana katika dunia tulionayo. Na mimi na wewe hatuhitaji kujisumbua sana na wajumbe wa shetani au manabii wa uongo au wajumbe wa ibilisi. Una haja ya kujisumbua sana kwa sababu wewe ukijipanga vizuri, wewe utakuwa ni pesa original. Wewe watu watakufahamu wewe kama pesa original. Na wakishakufahamu wewe umebeba kitu original, watajua fake ni ipi na original ni ipi. Hawajanielewa ninachozungumza hapa. Na ndio maana ukitaka, hata ukienda kwenye mabenki, ukitaka wale wafanyakazi wakitaka kufundishwa pesa fake ni ipi, hawezi kuletwa pesa fake. Sasa pesa fake ni nyingi na zina aina nyingi, lakini wanaonyeshwa original ni nini. Kwa wataonyeshwa features, wanaonyeshwa alama mbalimbali. Hizi alama ukizifahamu, basi ujue hii hela ni fake, ni ukiona haina hizi alama hiki na hiki na hiki, ujue hii ni dola fake, hii ujue hii ni hela fake. Kwa hiyo wakishaonyeshwa ile original wanajua fake ni ipi. Tuko pamoja hapa? Na ndio maana huna haja ya kujisumbua na sijui haya manabii wa uongo nini. Tafuta kujua original, manabii wa original ni wakina nani? Wangenielewa hapa, wangepiga makofi na vigelegele. Sasa kwenye kithiolojia tunapokwenda vyuo kuna manabii, kuna nabii mtumishi kama mtumishi ambaye amepewa ofisi ya kinabii. Alafu kuna nabii ambaye ni mtumishi yoyote, awe mchungaji, mwinjilisti, anaweza kuwa nabii. Kwa maana ya kwamba mmoja anaitwa forthteller kwa Kiingereza, mwingine anaitwa foreteller. Sasa foreteller ni yule anayetangaza mambo yajayo. Huyo anaitwa ndio mwenye ofisi ya kinabii. Amepewa kama ofisi ya kinabii. Tuko pamoja? Lakini kuna mtumishi yoyote anaweza kufunuliwa neno akalileta likawa ni neno la kinabii. Angapo wamekutana, wanakuja kwenye Morning Glory, wanakutana labda na Pastor Barnaba au Eliona Kimaro anahubiri, alafu unasema kwani nilimwambia? Wangapi wamekutana nayo mambo? Sasa hiyo sio kwamba ulimwambia, ila ana neno ambalo Roho Mtakatifu yuko ndani mwake analileta kwako kama neno la kinabii. Ukilipokea hilo neno ukalifanyia kazi, uwe na uhakika maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangepiga makofi na vigelegele. Kuna watu wananielewa, wale ambao wananielewa fanya kichwa namna hiyo, sema ninakuelewa mwalimu. Oh, alafu ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo huyu anaitwa forthteller, analileta neno la kinabii alafu analiweka mbele zako. Sasa kila mtumishi analo sikio la kiroho. Kama ni mtumishi kweli wa Mungu, analo sikio la kiroho ambalo anaweza kupata nafasi ya kusikia Mungu anasema nini. Alafu kile ambacho Mungu amemwambia akaja akakwambia. Akikwambia kitu kikitokea, sio lazima awe ameingia kwenye ofisi ya kinabii. Anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa mwalimu, lakini kwa sababu anayo sikio zuri ile la kusikia Mungu amesema nini, akikuletea hilo neno kutoka kwenye moyo wa Mungu kwa kipindi hicho anafanya kazi ya kinabii. Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sasa wakati mara nyingi Watu wengi wanapokutana na neno la kinabii inawapa shida, wanaanza kufikiri kwamba labda manabii wengi wamekuwa wametokea, kwa anafunga masikio, hataki kusikia kile cha Mungu. Kuna watu wanaleta kitu cha Mungu. Kama kuna watu wanachakachua, kama watu kwa mfano, kuna watu wanatumia mapanga kuua watu, wanatumia silaha kuua watu, wanatumia labda sumu kuua watu, wanatumia bangi kuua watoto. Lakini huwezi jua kila kitu kilichoumbwa kina kusudi lake. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kwa sababu Mungu alipoumba, kwa mfano alipoumba bangi, si alisema kila kitu kiko sawa? Sisemi kwamba pastor anasema bangi sasa ni, lakini bangi iliumbwa na nani? Muulize mwenzako swali. Halo? Lakini inawezekana bangi ni chakula cha mnyama fulani au cha mjusi fulani au cha mdudu fulani ambaye ndio chakula cha kitu fulani. Hiko chakula kinaenda kusaidia mmea fulani, ule mmea unaenda hivyo, kwa sababu tunategemeana katika dunia hii. Lakini kile kitendo cha kutokujua kusudi la bangi, tuna misuse bangi. Leo hii bangi tunaivuta na inatuharibu, kwa sababu sio kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Sio kama ninaongea na mtu hapa. Am I talking to somebody here? Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Na ndio maana utaona kila mara unaposhindwa kujua kusudi la kitu chochote, matokeo yake unaanza kutumia ndivyo sivyo. Na leo tuna shida kubwa katika dunia yetu, kwa sababu tuna watu ambao au kuna vitu ambavyo tumevitumia ndivyo sivyo. Tuna watu ambao ni feki, wamekaa kwenye nafasi feki, wanafanya mambo feki. Kwa nini? Kwa sababu waliogopa gharama ya kufanya vitu original. Ninachozungumza hapa. Yaani kuna watu wa jinsi hiyo, aliitiwa kufanya biashara lakini ameacha biashara ameingia kwenye siasa. Aliitiwa kufanya siasa ameingia kufanya kitu fulani. Kwa unakuta kule kwenye siasa unakuta mtu ambaye sio aliyeitiwa ameingia kule tu kama mpiga dili, huku kwenye biashara ameingia mwingine. Unajua kuna mchanganyiko mwingi sana. Matokeo yake leo tuna shida kubwa ambayo tunaiona, lakini laiti watu wangelijua, wangekaa kwenye nafasi zao, uwe na uhakika tungefika mbali sana. Sema haleluya. Lakini hiyo haitukatazi. Wale ambao tunajua nafasi zetu, hatukatazi kutumia kitu original eti kwa sababu kuna mtu mwingine amekitumia ndivyo sivyo. Na mimi nataka nikwambie, hata kwenye unabii kuna unabii kabisa original unaotoka kwa Bwana, na hatukatai wala hatuwezi kuacha kuusema. Nami nina neno kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kulipokea? Mwezi wa 12 ni kawaida yangu, na toka tumefahamiana na mchungaji kwa miaka 8 anajua mambo jinsi ambavyo Mungu alikuwa akituambia, na tumekuwa tunashirikiana, tunafanya huduma kubwa. Lakini moja ya kitu ambacho Mungu amekuwa akisema ni kila mwaka anatupa neno la kinabii kwamba general ni nini kitakuwa kinatokea. Na usifikiri ni rahisi, wakati mwingine tunaanza kuomba toka mwezi wa 9. Bwana anasema nasi mwaka unaokuja ni nini, wakati tunatembea na hili lingine ambalo Bwana ametuambia. Kwa nini? Kwa sababu neno la kinabii linatupa big picture. Kumbuka sisi kama wanadamu tunaangalia hapa tulipo kuelekea kule mwisho. Tuko pamoja? Mwisho wa maisha yetu. Lakini Mungu anaangalia kutoka mwisho wa maisha yetu kuja hapa tulipo. Ndio tofauti yetu mimi na Mungu. Ndio tofauti yako wewe na Mungu. Tuko pamoja hapa? Kwa sababu yeye ana nguvu. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 46 anasema mimi Bwana mkombozi wako nitangazaye mwisho toka mwanzo. Yaani yeye ameshaona mwisho wetu toka mwanzo. Hapa sisi tunaona hapa na hapa kwenye carpet tunaona hivi. Lakini Mungu ameshaona kuanzia sasa unavyoishi, ameshaona kesho yako itakuwaje, kashaona miaka 10 ijayo itakuwaje, ameshaona mpaka siku utakapozeeka na utakapokuwa unatembea na mkongojo, ameshaona hiyo kitu. Kwa usicheze na huyo Mungu. Wewe unachopaswa ni kusubmit. Usijifanye kwamba unajua njia. Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Na ndio maana kila mara ukishaanza kujua haya ninayokuambia, unanyenyekea kumuuliza Mungu, kumwambia Mungu, nina hapa nataka kufanya shughuli hiki ninachotaka kukifanya, lakini ni wapi niende? Ni nini nitende? Ili yeye anayejua mwisho, anayejua majanga, ikiwa utapita hiyo njia, atakwambia. Na akishakwambia, hapo ndipo unaanza kuwa great worshipper.
Mwabudu halisi na Mungu, anayemwabudu Mungu halisi ni yule anayesikia sauti ya Mungu. Hawataki kusema hiyo kwa sababu wengi hawataki kusikia sauti ya Mungu. Na ndio maana wiki hii niko hapa nikufundishe namna ya kusikia sauti ya Mungu. Halo, wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Kulikuwa na mtu mmoja anaangalia, alikuwa kwenye barabara. Huyo ndugu akiwa anasubiri basi. Alafu akasikia sauti inamwambia rudi nyuma, akarudi nyuma. Akamwambia rudi tena nyuma, akarudi tena nyuma, rudi nyuma, akarudi nyuma, rudi, yani akarudi mpaka akafika mbali. Sasa mbona sauti inaniambia nirudi huko nyuma? Unajua wakati mwingine sauti ya Mungu inakuwa yani inaonekana kama ya kijingajinga hivi, yani maelekezo yake. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yani kuna wakati Mungu anaweza kukuambia mambo yakaonekana kama kijinga kijinga hivi, kumbe Mungu ana makusudi. Sasa akiwa amekaa kule mbali, ghafla ni njia imenyooka, lakini sijui magari yaligongana gongana namna gani, pale alipokuwa amesimama ndipo yalienda kuvurugana pale. Sijui kama angeweza kuokotwa hata pua, kwa sababu angepondewa pondewa pale. Halo. Lakini akiwa pale anaona kama picha movie hivi, kama movie hivi, anaangalia movie. Akaona jinsi kila kitu kinatokea machoni pake. Unajua kilichotokea? Akaanza kumwabudu Mungu halisi. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Rafiki yangu mmoja alikuwa anasafiri kutoka Arusha. Wakati ule tulikuwa na zile Toyota Diana, wale wanaokumbuka chai maharage huku zilikuwa inafahamika kama chai maharage. Zilikuwa zinatoka Arusha kwenda Moshi. Sasa yule rafiki yangu akaingia kwenye Toyota Diana moja, akiwa pale mbele, Mungu akamwambia, mwambie huyu dereva asimamishe gari muombe, ili kwa sababu alikuwa amejua kuna kitu cha hatari kinatokea. Sasa wale madereva, unajua madereva unafahamu wale wa huko, hela kwanza, haya mambo ya Mungu achana kwanza. Akamwambia achana, yani kama ukamwona kama ni crazy. Sasa rafiki yangu anasema, akawa anamwambia simamisha. Sijui kwa nini amwambia simamisha, maana Mungu anamwambia simamisha waombe. Ni kama akamtupa nje. Okay. Akaendelea. Walipofika Boma Ng'ombe wanaotoka kule, Mungu akamwambia shuka. Akashuka na begi yake, ni kama wamemuona ni nuksi, wakamwacha pale. Anasema akakaa pale, magari yakawa yanapita, amejaa, anapita, amejaa. Akaja rafiki yake mmoja kutoka Arusha. Alipokuja akiwa na VX, akasimama, akamwambia mtumishi wa Mungu nenda wapi? Akasema mimi naenda huko Marangu kufanya kazi ya Mungu. Kwani imekuwaje huko hapa? Akasema no, nilikuwa nimepata dharura na nini. Kwa akamchukua. Akamwambia mimi naenda Dar es Salaam, lakini nitakupeleka mpaka kule alafu nitaenda Dar es Salaam. Akamwambia fine. Akapanda pale mbele na begi yake, safari ikaanza. Sasa unajua kutoka Boma Ng'ombe kupita hapo pembeni mbele mbele pale kulikuwa na ule mtu unaitwa Kikavu. Sasa wakati huo kulikuwa na ni daraja ambalo ni S. Kwa hiyo huwezi ona wakati mwingine kirahisi anayetoka huko. Sasa wakati ameinama anaendelea kuomba, yule bosi anamwambia, mtumishi, mtumishi, angalia kule mbele. Mtumishi, angalia kule mbele. Anaangalia kule mbele, anakuta ile Toyota Diana imepondewa kwenye daraja, nyama zinatolewa namna hii. Hello. Unaona jinsi ilivyo? Unaweza kufikiri sauti ya Mungu ni kitu cha kawaida, lakini sauti ya Mungu ndio inaamua uchaji wa kweli kwenye maisha ya mtu. Kama hujawahi kusikia sauti ya Mungu, utakuwa na maisha yani na Ukristo wa baridi baridi. Lakini nataka nikutie moyo, wiki hii tutajifunza habari ya kusikia sauti ya Mungu kama sehemu ya kuelezea kile ambacho Mungu ameniambia ili kitimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usiangalie, sisi hatuishi na watu wanasemeje. Unajua watu wengi ni wavivu. Ukiona mtu mvivu wakati wote huwa ni mtu wa malalamiko. Sema ehe. Sema ehe. Sababu mtu wa malalamiko sio mtu ambaye anazungusha kichwa kuleta suluhisho. Sababu mtu ambaye anafikiri huwa njia moja ikifunga huwa anafungua hii njia nyingine. Ikifunga hii anafungua hii njia nyingine. Ndio maana huwezi kumzuia mtu ambaye anafikiri au mtu mchapakazi. Sababu yeye mahali popote ukimdondosha lazima afanye kitu cha kueleweka. Haijalishi wewe unaonaje, lakini yeye anaona hapo kuna njia. Kuna watu wa jinsia hapo katikati, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Lakini yule mtu ambaye tayari ni mvivu au amekata tamaa, hawa hana tumaini kabisa, huyu mtu hata ungemfundisha namna gani hawezi inuka mpaka umsaidie aanze upya.
Na wiki hii lazima tuanze upya katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Na nakwambia kwa nini uanze upya, kwa sababu ungelijua yale ambayo tayari Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, yale yaliyo kule mbele, utajua kwamba sio hali inayotuamulia. Unajua tunaishi sawa, tuko Tanzania, lakini nakwambia hata kama serikali ya Tanzania ingetupa madola ndani ya mifuko yetu, bado kungekuwa na watu masikini na bado kungekuwa na watu waliofanikiwa. Hapa wapigi makofi. Hiyo ndio ukweli. Kuna watu ambao hata kwa sababu Biblia inasema hivi, aliye mwaminifu kwa kidogo nitamweka kwenye kingi. You see, hiyo ni kanuni ya kibiblia. Na ndio maana utaona sisi tunaojua maandiko na tukiyatafakari vizuri kama hilo, aliye mwaminifu kwa kidogo ndio nitamweka kwenye mengi. Utaona kwamba hatu manage, yani we don't manage, we don't grow bigger to manage well, but we manage well to grow bigger. Yani sio kwamba mpaka tuwe wakubwa au tuwe na fedha nyingi ndio tutaweza kuitawala vizuri. No. Kuanzia hicho kidogo kidogo, kama huwezi kukitawala, ujue kabisa hata ungepewa mabilioni huwezi kutawala. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Na ndio maana lazima ujue kila senti, kila kitu Mungu anachoweka kwenye maisha yako, lazima ufahamu na hekima ya Mungu ikutangulie, ili kutokea hapo Mungu akuweke kwenye kiwango kingine. Nami nataka nitangaze kwamba Mungu atakuweka kwenye kiwango kingine mwaka huu katika jina la Yesu. Oh, wale ambao wanamwamini Bwana Yesu wangepiga makofi na vigelegele. Sasa utamu wa neno la kinabii, unawezekana shetani akaweka mazingira ya kukufanya kwamba ufike mahali ukose mwelekeo. Sasa shetani akileta mazingira kama yale, wewe hupaswi kuiangalia yale mazingira. Wewe unapaswa kukumbuka kile Mungu amekwambia. Ukishakumbuka iko kitu ambacho Mungu amekwambia, shikamana na hicho. Inawezekana kamba zote zikakatika, ukabaki na kakamba kadogo tu ka kile Mungu alikwambia. Kamatana na hako, kwa sababu Mungu huwa hasemi uongo, akikusudia jambo analitekeleza. Yeye alimwambia Yeremia, naliangalia neno nikapate kulitimiza. Nami nataka nitangaze kwamba chochote Mungu alichokuambia, kwa macho yako utakiona, kwa mkono wako utakishika, ninakwambia utakifurahia katika jina la Yesu. Oh, ndio kitu kilichonileta hapa. Wewe ambaye Bwana amekuwa akikwambia jambo, hata kama unaona kama miaka inaendelea, hata Ibrahim alipitia hicho kipindi mpaka akatoroka kwenye ndoa yake. Hawanielewi. Halo? Kuna watu wanatoroka kwenye msingi, akatoroka akaenda kupiga watu wengine mimba. Ngoja nikwambie, usitoroke, ng'ang'ana na Sara wako. Kwa sababu kama Mungu amekwambia utakuwa baba wa mataifa na ni kupitia huyu Sara, uwe na uhakika Sara atakuja kukuzalia mtoto katika jina la Yesu. Na sio tu Sara, unajua kuna kati Ibrahim alikosa mwelekeo, akafika mahali akaona kama hata mtoto mmoja, baba huyu Mungu aliniahidi mtoto mmoja, hata sijamuona. Mungu akamwambia siku moja, akamtembelea ndani ya nyumba, akamwambia, hey Ibrahim, toka, hebu angalia juu. Akaangalia, akaambia unaweza kuhesabu nyota? Akashindwa. Akampeleka kwenye mchanga, unaweza kuhesabu mchanga? Akashindwa. Akamwambia sasa huo ndio utakao uzao wako. Ilimshtua sana, sababu yeye hata mtoto mmoja anamwambia Mungu, angalia, mbona sasa mambo yameharibika, sijui mwelekeo gani. Mungu akamwambia, no, mimi sina mpango tu wa mtoto mmoja, nina mpango wa jeshi litakalotoka kwenye viuno vyako katika jina la Yesu. Na ndio maana mimi na wewe tuko hapa, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Ibrahim. Kuna watoto wa Ibrahim hapa, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Kuna watu wanasema, oh, ngoja mimi mwenyewe ni muujiza. Mwambie mwenzako, mimi mwenyewe ni muujiza kuwa mtoto wa Ibrahim. Kama Mungu alimtendea muujiza na akatimiza, Sara wake akazaliwa babu wa babu wa babu yangu ambaye anaitwa Ibrahim, huwe na uhakika hata mimi lazima Sara wangu atazaliwa mwaka huu, atazaa mwaka huu katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangepiga makofi na vigelegele. Mimi nimekuja kutangazia kwamba huu sio mwaka wa kawaida. Mpe mwenzako tano, mwambie huu sio mwaka wa kawaida. Huu ni mwaka ambao lazima matumaini yetu yatafufuliwa. Lazima shetani alifikiri tutafinyiliwa pale chini, hatutafinyiliwa tena pale chini. Hatutakaa pale tena chini. Tumeamua kuinuka, lazima tuteke kile kitu cha kwetu. Lazima tupokee yale mambo ambayo Bwana ametuambia. Lazima tuingie kwenye kambi za shetani, tuende tuteke yale ambayo Bwana oh my God. Kuna watu wanaelewa wanachozungumza hapa. Oh, unajua kuna viusemi fulani vya kiuvivu.
Aliye juu ngoje chini. Ngoja nikwambie, unaweza kumgoja chini mpaka ukafa. Hiyo sio usemi wa imani. Watu wa imani wanasema aliye juu mpandie huko huko juu katika jina la Yesu. Na mimi nimekuja kukuambia hiyo ndio kitu ambacho wiki hii nataka kukuingizia. Kama yuko juu unampandia juu kwa jina la Bwana. Hapa ndipo nakumbuka habari za yule mwanamke. Huyu mwanamke kwenye Luka 18 alikuwa akimwendeendea yule kadhi dhalimu. Alikuwa ni kadhi dhalimu. Alikuwa hatoi haki yule mwanamke, yule mwanasheria kwenye kitabu cha Luka 18 alikuwa hatoi. Na yeye alikuwa anajijua, alikuwa anajisifia, mimi ni mtu dhalimu. Yaani mimi ndio naoneaga watu, hakuna mtu nampaga haki. Lakini mwanamke akamwambia, ninajua una CV ambayo haieleweki, CV ya kutisha, lakini mimi sina CV ya kutisha, lakini nina Mungu ambaye ana CV sio ya kawaida, nitakuendea endea. Haleluya. Na Biblia inasema yule mwanamke akawa anaingia kwenye kambi ya yule dhalimu. Akija leo anaambia njoo kesho, anakuja tena. Njoo kesho, anakuja tena. Na Biblia inasema kwa sababu ya kumwendeendea huyu kadhalimu, ikafika mahali akakumbuka kwamba pamoja mimi ni kadhalimu, lakini nisipoondoka nikampatia haki huyu mwanamke atanichosha kwa kunijia daima. Sio kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Wewe umemwendea Mungu dakika chache tu umeshakata tamaa. Na ni Mungu, sio kazi dhalimu. Anasema na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Anasema atawapatia haki upesi. Nami nimekuja kukuambia, umemwendea tu mara moja ukaanza kukata tamaa. Huna haja tena kukata tamaa. Inuka tena mwanaume, inuka tena mama, anza kutafuta. Ninakuambia haki ile ambayo ilikuwa imepotea mwaka huu lazima utaipokea katika jina la Yesu. Ile haki, yale machozi ambayo umelia kwa miaka nenda miaka rudi, nina habari njema mwaka huu Bwana atakufuta machozi yako katika jina la Yesu. Kama kuna washindi ambao wanaamini neno la kinabii, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi. Ngoja nikwambie, mwaka huu nitakufundisha na katika wiki hii nitakufundisha. Huna haja ya kuanza kuhangaika na shetani. Unaingia kwenye kambi ya shetani, unaenda kuchukua. Kama alikuwa ameiba nyota yako, unaenda kuichukua. Kama ni kipawa chako, unaenda kukichukua. Usisubiri kwamba atakuonea huruma. Shetani huwa haonei huruma, ila anaadabishwa na sehemu yake ni chini ya miguu yetu. Hem, simama, sema yuko chini ya miguu yangu. Halafu kanyaga hapo, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Halafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Na ndio maana utaona kuna watu wengi leo haki zao walipaswa kuwa wamezishika mkononi, hawazioni tena, wanafikiri ni Mungu amezichelewesha. Ngoja nikwambie, Mungu hana haja ya kuchelewesha haki yako. Yeye kitu kimoja unachopaswa kujua, yeye anajibu kwa haraka. Angependa upate raha, angependa uwe na amani, angependa uwe na mafanikio. Kwa nini akutese kwa sababu ya haki anao ambayo anaitoa yeye? Lakini kuna shetani ambaye anahusika kukufanya utoe machozi. Lakini mwisho wa huyo shetani ni wiki hii tutamshughulikia. Oh, wale washindi ambao wamekuja hapa wangepiga makofi kama mbao, hao ndio wangemshangilia Bwana Yesu. Nimekuja kukutabiria kwamba haijalishi wachawi wamekutangazia nini, haijalishi waganga wamekutangazia nini, haijalishi waizi wamekufanyia nini, lakini kuna Mungu anayesema nitakurudishia miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwamini. Huyo ndio Mungu ambaye tutasimama kwenye hii madhabahu pamoja na mtumishi wa Mungu, tutaliita jina la Jehova ili kuambia ataingia kwenye mashamba yako, ataingia kwenye mifugo yako, ataingia kwenye biashara yako. Ile biashara walifikiri imekufa na kwamba unaenda kuipaki na kurudi kijijini, haurudi kijijini, utabanana hapa hapa. Inakwambia badala ya kufa utaongeza na duka lingine, badala ya kufa inakwambia Bwana atakupa na nyumba, na ulikuwa unafikiri hautaoa, mwaka huu tutakula harusi yako katika jina la Yesu. Wale washindi hao ndio ambao nisaidia kupiga makofi na vigelegele, maana kuna kitu Bwana amesema. Haleluya, haleluya. Unajua sisi hatuna haja kulialia na shetani. Shetani ni kitu kadogo. Biblia inatuambia kwenye Luka 10:19 tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Hem, kanyaga, nasema na kukanyaga shetani. Kuna watu wanasema kanyaga, sema ya kanyaga kila yoyote ambaye ameiba haki zangu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Oh, huwezi kukanyaga namna hiyo kama kizembezembe. Kuna watu ambao ninawakumbuka walikuwa ni wakoma wanne, walikuwa wamepigika, walikuwa wamesaulika, walikuwa hawana mwelekeo. Lakini siku moja nabii akamwambia, kesho majira kama haya kutakuwa na chakula. Hawa wengine walikaa nyumbani, wengine walikuwa hawana mwelekeo, lakini wakoma na miguu yao iliyokuwa imepitwa na magonjwa, lakini wale wakoma kitu kimoja kiliwafurahisha, waliamua kuchukua hatua kwamba tumelisikia neno la kinabii, lazima kutakuwa na chakula. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea mwanaume, wakaanza kutembea. Mungu alipoona wameanza kutembea, aliweka grisi na upako wa Roho Mtakatifu. Ghafla kukatokea kama jeshi kubwa, wale wanajeshi wa Shami wakakimbia. Nami nataka nikwambie, mwaka huu hii miguu yako sio miguu ya kawaida, maana tutakapokanyaga nyayo zetu Bwana ata My God, my God, my God. Maana tutakapokanyaga nyayo zetu Bwana atatupa. Washindi wangepiga makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. My God, my God. Nyanyua mikono yako. Oh, my God. Oh, shaka bababo. Rama saka mama. Na nakwambia, hii sio tangazo la kisiasa. Kila kitu kilichokuwa kinakuliza, nakwambia kwa macho yako utakuja kutushuhudia mimi na Pastor Kimaro. Nakwambia kama Mungu wetu aishivyo, kama Mungu wetu aishivyo, ambayo tumeona, sijui kama kuna miujiza ambayo tujaiona. Tumeona miujiza ya kufufuka mtu, miujiza mikubwa ya kutisha. Na nakwambia kama alifanya kwingine, atafanya kwako katika jina la Yesu. Inakwambia kuna watu wameiba vitu vyako, wamepoteza, kuna watu wanapoteza fedha na hao fedha hazionekani, wakienda kukumbe ni chuma ulete. Ngoja nikwambie, maombi haya yatachoma au chuma ulete katika jina la Yesu. Inasema au chuma ulete, leo hii cha moto tutakiwasha katika jina la Yesu. Oh, nataka niombe na wale watu ambao wanapoteza poteza vitu, pesa anapoteza, hao ndio nataka tuanze kuwaombea. Na kama wewe uko hapa hujaokoka, au pengine unanitazama kwa Facebook au unanitazama kwa YouTube na haujaokoka, kitu cha kwanza unachopaswa kujua, ili huyu Yesu ambaye ninakuhubiria habari zake hawezi kuchukua nafasi kwenye maisha yako, lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo Yesu akiingia ndani yako, uwe na uhakika ufalme umeingia ndani yako, uwe na uhakika na malaika wako ndani yako, uwe na uhakika na Roho Mtakatifu uko ndani yako. Hakuna kitu kizuri kama kumpokea Yesu. Wale waliookoka na kumpokea Yesu, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Kama uko hapa na unahitaji kumpokea Bwana Yesu, karibu hapa mbele. Na kama ulikuwa unapoteza vitu, sijajua hapa unaombea watu namna gani, lakini njoo kwenye madhabahu. Wewe unapoteza poteza vitu. Ukiwa unapoteza vitu, njoo hapa. Leo utaona miujiza ya ajabu. Kuna vingine utavikuta nyumbani, vingine utavikuta kwenye chumba chako, utashangaa. Kwani kwa sababu tunazungumza habari ya Mungu asiye wa kawaida. Nitakurejeshea miaka. Wewe unasota, kumbe kuna mtu anafurahi kwa sababu ya ile kitu alichoiba kutoka kwako. Yesu huyu ambaye tunamwabudu, yeye atafanya mambo haya na kuzidi. Haleluya. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Najua bila nguvu zako siwezi kwenda. Najua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako
Kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Baraka zako
Baraka zako ziwe na mimi,
Ndipo utajua Mungu alimuita mtumishi wa Mungu Mchungaji Kimaro, na Mungu alimuita mtumishi wa Mungu Pastor Jesse. Kuna Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Kuna vitu vitarejea. Inawezekana ni cheo chako, nafasi yako, inawezekana ni kazi yako, inawezekana ni fedha, chochote ulichopoteza kitakurejea. Kwa sababu ni Mungu ambaye tunamuenda kumuita. Nyanyua mikono yako juu. Usiponibariki Bwana, siwezi kwenda mbele. Sema Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema Bwana Yesu, ninaelekea kwenye madhabahu hii. Wewe ndio kimbilio langu, msaada wa maisha yangu. Unajua mahali uliponiokota mpaka hapo uliponifikisha. Nimeuona wema wako, nimeona baraka zako, lakini nakiri kutokea katika kinywa hiki, kuna maeneo ambayo shetani alipata nafasi na amenionea. Leo hii ninakuja kwa damu ya Yesu, ninaomba unisamehe kila aina ya dhambi niliyoifanya mbele yako. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe kama kuna dhambi yoyote ambayo imekuwa sababu shetani anaitumia kunishtaki nayo mbele yako. Bwana wangu, ninakusihi katika jina la Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, nioshe na damu ya Yesu, nisafishe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, wakati huu ninalo jambo nililolipoteza. Kuna kazi yangu ilipotea, kuna kitu kilipotea, kuna jambo lilinitokea nikapoteza haki yangu. Leo hii nakuja mbele yako, mbele ya madhabahu hii, katika jina la Yesu, ninavunja maagano yote kwa damu ya Kristo Yesu. Kila aina ya maagano na mikataba na makubaliano yote niliyokuwa nimeweka na shetani kwa kujua au kwa kutokujua, ninaomba unisamehe. Ninayavunja hayo maagano sasa, ninayafuta maagano yote niliyokuwa nimeweka na shetani kwa kujua au kwa kutokujua, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninasimama sasa mbele yako, ninakusihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaleta kesi yangu hii. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayerejesha, wewe ni Mungu unayerejesha. Ulisema utarejesha ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Bwana Yesu, ninakusihi sasa, kila ambacho shetani aliiba, iwe ni Freemason, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni chumaulete, iwe ni viti vya enzi vya giza au madhabahu za shetani, iwe ni manyunyizo, iwe ni uchawi au ni irizi, iwe ni nyoka au kitu chochote kinachoishi kwenye nyumba yangu, kwenye chumba changu, au kwenye ofisi yangu, kwenye shamba langu, au kwenye mifugo yangu, katika jina la Yesu ninasimama leo kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba msaada sasa katika jina la Yesu. Chochote kilichopotea kwenye maisha yangu kikarejee sasa. Shetani, inakuja kwako kwenye madhabahu yako, mahali popote ulipoweka au kuficha haki zangu, katika jina la Yesu. Hata kama ulikuwa na sababu yoyote uliokuwa umeitumia, iwe ni nywele zangu au ni kucha au ni nyayo au ni nguo za ndani au za nje, chochote ulichokitumia ukajenga hiyo madhabahu, ninaagiza malaika katika jina la Yesu wanaokuja na mimi, ninakwenda kukichukua, ninateketeza maagano yote uliokuwa unayasimamia. Moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze sasa, ukateketeze sasa katika jina la Yesu. Chochote ulichokuwa umekishikilia ninakichukua ambacho ni haki yangu kwa jina la Yesu. Tapika sasa, rejesha haki zangu zote, rejesha kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, wakati unaendelea kuomba, wewe unajua, iwe ni biashara, iwe ni mifugo, iwe chochote, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninasimama nikishirikiana na mtumishi wako ambaye umempa neema ya kusimamia madhabahu hii. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, achilia upako wa Roho Mtakatifu wa kurejesha, uende mpaka kwenye nyumba zao, uende mpaka kwenye mifugo yao, Uende kwenye mashamba yao, uende kwenye ndoa zao, uende kwa watoto wao ambao walikuwa wamepotea kwenye giza, ambao wengine wamekuwa vichaa, ambao wengine wamekuwa kwenye bangi, wengine wamekuwa kwenye madawa kulevya. Iwe ni hao walioko hapa, hao wale wanaotuangalia. Baba, katika jina la Yesu inatangaza muujiza wa kimungu ukatoka kwenye madhabahu hii uende mpaka kule waliko. Inatangaza uponyaji na marejesho. Baba, ukarejeshewe kila kitu kilichokuwa kimepotea. Wengine kama ni fedha zao zilizokuwa zimechukuliwa kwa uchawi au uganga, inaagiza kwa jina la Yesu, rejesha shetani. Inakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, kwa mamlaka niliyopewa kukanyaga nge na nyoka, inakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu, rejesha chochote ulichokuwa umeiba cha mama huyu, rejesha cha baba huyu, cha kijana huyu, cha mtoto huyu, katika jina la Yesu. Inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia upako wa Roho Mtakatifu, inaachilia uwezo wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Moto wa Jehova kwa damu ya Yesu, kila aina ya kifungo, kila aina ya nira, kila aina ya maapizo ambayo yaliapizwa, roho za laana juu ya watu hawa, hayachivue kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya thamani na achilia moto juu ya kila aina ya mapepo, juu ya kila aina ya mizimu, roho za mateso na uharibifu, mahali ambapo maisha ya watu hawa yalifungiwa. Mapepo achia kwa damu ya Yesu. Roho za mizimu, roho za laana, roho za mateso, achia, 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 achia. Jitenge na nafsi, achia, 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 achia uchumi wa watu hawa. Tunaachilia damu ya Yesu, na ipeleka damu ya Yesu. Fire! Moto wa Bwana ambao hautastahimili. Hakuna mapepo yanasimama, hakuna mizimu inasimama, hakuna laana inasimama. Hivyo ndivyo unavyoachia. Jitenge na nafsi hii kila mahali, maumivu ya kila namna, kensa, magonjwa, uvimbe, roho za mateso, haya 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 haya, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako jioni ya leo. Ponya magonjwa yote ambayo wanatembea nayo, ondoa misiba ambayo wamebeba nafsini mwao. Damu yako ya thamani kanene mema, e Bwana, kinyume cha mabaya yote. Washike na mkono wako wenye nguvu na uwepo wako ajabu. Baba, ninatangaza urejeshe juu ya watoto wako, afya zao ukarejeshe. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitawarudishia afya, nami nitaponya jeraha zenu zote. Warudishie watu wako afya, warejeshe afya, e Bwana, ambao ni wagonjwa, hawa wanaotusikia wakiwa majumbani, kwenye vitanda vyao, wakiwa mahospitalini, wakiwa wamelala, wakiwa hapa na maumivu, wenye wagonjwa na familia wao. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza waziwazi, Bwana Mungu akurejeshe afya, Baba akurejeshe afya, rejeshewa afya. Natangaza urejesho afya, natangaza urejesho afya. Pokea afya kwa damu ya Yesu, pokea uzima, uwe na uzima kisha uwe nao tele. Bwana, wabariki watoto wako na nguvu yako na uwezo wako tangu sasa na milele, kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Pigie Mungu tena makofi yanayoeleweka. Hallelujah. Jesus. Amen. Naomba uketi na ninyi naomba mrudi pale mlipokwenda, mlipokuwa mmekaa. Mungu wa rehema awarejeshe maradufu na mara elfu ya vile vitu ambavyo mmepoteza. Na mimi nataka niwaambie, kuna watu ambao mliwakopesha mwaka jana na mwaka juzi, wengine mnadai mahali mahali, mna haki zako, umefuatilia na mpaka unafikiri kwamba sasa umepoteza. Lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana, Mungu atakurejeshea na utaona mambo ambayo ulikuwa umesahau. Yeye Bwana atakurejeshea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu tunayehubiri habari zake kwenye madhabahu hii. Na jioni hii ya leo na usiku huu tunapomaliza ibada, naomba uchukue sadaka yako nzuri tafadhali. Chukua sadaka yako nzuri, sadaka ya moyo wako. Unajisikia kutoa sadaka. Nilikuambia sadaka ni roho ya baraka inayosema ndani mwako, ule msukumo wa neema unaousikia ndani, si kwa utashi wa akili yako, msukumo wa neema ya Mungu.
Ulio ndani yako. Simama pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya sadaka. Simama, simama. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nimesikia kutoka katika madhabahu hii neno lako, umesema nasi. Wewe ni Mungu unayelituma neno lako na unalisimamia ili lipate kutimia katika maisha yetu. Asante kwa sababu umelitimiza hata jioni ya leo. Ninaomba uwabariki watoto wako hawa. Saa imefika tunapoahirisha ibada hii. Ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Baba yangu mpenzi, watoto wako wanapoondoka hapa kwenda nyumbani, ninawaombea, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Naomba uzilinde na nyumba za watoto wako, uwazingire kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Baba, uwashike na mkono wako njiani, uzibariki familia zao. Ninaomba sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi. Damu ya Yesu Kristo itakasayo ikatakase sadaka hizi, ukaziridhie dhabihu na sadaka na yale maombi ya sadaka ambayo watoto wako wananena katika mioyo yao. Baba, uwabariki sasa wale walioko hapa na wale wanaotoa sadaka zao kwa online. Mungu wa rehema uwabariki. Ninawabariki kutoka madhabahu hii. Ninaomba uwabariki, wainue, uwapandishe katika viwango vingine kama ulivyosema katika neno lako. Baba yangu mpenzi, ninaomba kwa ajili ya mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu na mambo kadhaa wa kadha walionayo na yale maono ya mwaka huu, kama ulivyosema, huu ni mwaka wa seti, mwaka wa financial freedom kwetu. Bwana, ukatimize haya, na utukufu na utiisho na hofu yako ya kimbingu iende pamoja nasi. Uzibariki nyumba zetu ziwe nyumba za amani. Baba, ninauliza malaika wako kama roho watumikao waende katika kila nyumba, nyumba zenye migogoro, zenye mapepo ya ugomvi, zenye umasikini na laana, zenye madeni na mashaka, zenye mahangaiko, zenye mapepo na majini, tunaipaka damu ya Yesu kwenye hizo nyumba. Wabariki watoto wako sasa, waondoke kwa ushindi katika nyumba hii. Mungu wa rehema, asante kwa uaminifu wako na enzi yako sasa na hata milele. Amen. Inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Mwaka huu uwe mwaka wa seti katika maisha yako. Iandikwe historia mpya isiyofutwa katika maisha yako, yenye furaha na kumbukumbu. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Amen. Basi naomba uketi na ninaomba uchukue sadaka yako nzuri. Unapotoa sadaka yako, hakikisha unatoa sadaka. Kuna vyombo mbalimbali vimewekwa, lakini pale nje nakumbusha pana vitabu vya mtumishi wa Mungu mchungaji Pastor mchungaji Jesse. Naomba tafadhali upate nakala za vitabu pale nje. Baraka zako ziwe
Ziwe na mimi,
Wakati tunapoimba, tunaomba tafadhali chukua sadaka yako na utoke, na tumefika mwisho wa ibada hii.
macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako.
Mungu awabariki na watakia usiku mwema. Mungu akubariki sana Pastor Jesse, tumepokea kwa moyo wa shukrani huduma ya jioni ya leo.